Ebanae, wanasema mtoto anapofanya makosa wakubwa akinyamaza, atakayelaumiwa ni mkubwa aliyenyamaza. Sasa watoto wamekuwa wakiharibu game kwa muda mrefu sana, lakini wakubwa zao wamekuwa wakizungumzwa na kupuuzwa. Sasa bwana, leo wameona wawatolee uvivu baadhi ya vijana ambao wamepata nafasi kwenye game ya Bongo Flava na kupeperusha bendera ya Tanzania, wanaojiona wao wamefika, wao ndo kila kitu. Mkongwe Dully Sykes pamoja na Q Chief Q Chillah wao wameamua kuwasema wasanii maarufu na wakubwa kwa sasa ambao wana majina makubwa sana kwa namna yao tofauti, huku Dully Sykes akizungumzia juu ya beef linaloendelea kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, maana wengi wanamtizama yeye kama ni kaka yao ambaye anaweza kawakalisha pamoja na kuwapatanisha. Jambo alilozungumza Dully ni kwamba saizi wana pesa, viburi ni vingi, hivyo hana hakika kama wanaweza kumsikiliza japo ana mpango huo, huku yeye Q Chief akimzungumzia Alikiba kwamba bado hajafika, asidharau watu, bado safari inaendelea. Lakini nini wamekisema, nitakuletea sauti hapa hapa, utasikia kwa kinywa chako. Mimi siongezi neno lolote, lakini jambo la msingi ungana nami sambamba katika hii video mwanzo mpaka mwisho, nikuelezea jambo ambalo wamezungumza wakongwe hawa, lakini pia nikupitishia na comments za baadhi ya watu wanazungumziaje maamuzi na kauli za wakongwe hawa kupitia muziki. Jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili upate kila video zetu punde tu zinapoachiwa hewani. Ngoja kwanza tuanze na Dully Sykes. Hebu msikie hapa akizungumzia juu ya beef kati ya Harmonize na Diamond Platnumz.
Matokeo yake wanakuwa hawa wanachokifanya kwenye Bongo Flava hakifanikishi kwa sababu ya mabifu bifu yao. Wanaenda kwenye matuzo, wanatoleana maneno machafu kwenye matuzo mpaka hao watu wenye matuzo wanatuona sisi kama wapumbavu, hatuna akili. Mwisho wa siku wanashindwa hata kutuletea matuzo tena, tuzo haziji Tanzania. Mwisho wa siku shows kama zamani haziji. Wanamuziki walokwenda Ulaya ndo wale wale tumekwenda, ndo sisi tulogusa Ulaya, lakini kuna wanamuziki ambao wanatakiwa kwenda, wana nafasi ya kwenda Ulaya mpaka leo. Kuna mwanamuziki yupo anafanya vizuri, wao wanamuziki wanafanya vizuri, wanaishia South Africa tu. Wanaenda South Africa tena hawaendi kwa show, wanaenda kurekodi tu. Wanafanya mavideo na wanafanya vizuri kwenye nchi hii. Wanashindwa kusogea ni kwa sababu tayari mziki wa ule wa Bongo Flava wameanza kuupoteza. Hata kama deals zinakuja wana kiana huko wanaenda kuandika kwamba hizo deals zisifike kwa fulani, wanaua Bongo Flava. Matokeo yake wanakuwa hawa wanachokifanya kwenye Bongo Flava hakifanikishi kwa sababu ya mabifu bifu yao. Wanaenda kwenye matuzo, wanatoleana maneno machafu kwenye matuzo mpaka hao watu wenye matuzo wanatuona sisi kama wapumbavu, hatuna akili.
Hii ni kauli ya Dully Sykes akiongea kwa masikitiko makubwa kabisa, akizungumzia na kuongea kwa uchungu mzito kwamba halafu wengine wanakaa na wanasema wanaupeleka muziki mbali wakati wanaua vipaji vya wengine kabisa, na wanaonekana wao hawafiki pia popote, jambo ambalo Dully Sykes analizungumzia kwamba saizi kwa Bongo Flava ilipofikia inahitaji watu wengine pia waende mbali zaidi, si wale tu tuliowazoea miaka yote. Ni wale wale, ni wale wale. Kuna umuhimu wa kuwasogeza watu wengine pia. Dully Sykes kazungumza hilo kwa uchungu kabisa kwamba inafikia hatua kumbe kuna baadhi ya madili ambayo mastaa ambao tunawaona wako mainstream wanazuia madili hayo yasifike kwa wasanii wengine, jambo ambalo Dully Sykes amelikemea vikali sana kwamba hawa ndio ambao wanazorotesha harakati ambazo wengine wanazifanya, harakati za kukuza mziki wetu na kuupeleka mbali. Mtu anatamani kila kitu Ulaya basi aende yeye tu, mtu anaenda show Marekani aende yeye tu, jambo ambalo anasema si zuri kabisa, ila anafikiria kuwakarisha Harmonize pamoja na Diamond Platnumz na kuzungumza nao, ila hofu yake ikiwa tu ni kwamba je, watamsikiliza? Maana saizi tayari wameshakuwa na pesa, wana viburi vya hela. Kwa upande mwingine, Q Chief naye ni mkongwe kwenye muziki huu wa Bongo Flava, na alikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na Alikiba. Tunajua kabisa kuna drama kubwa inayoendelea kati ya Alikiba na Shilole, maana Alikiba akanyamaza, ila Watu kibao wameisimamia sana hiyo issue. Sasa Q Chief naye alikuwa na haya kusema kumwasa Alikiba. Hebu msikie hapa Q Chillah ambaye yeye amesema Alikiba hapendi kiki kabisa. Sasa ndo maana haongei tena haya mambo, lakini watu wameyakamatia na kuyazungumzia kwa kiwango kikubwa zaidi. Sasa kama brother yeye akatoa ushauri ufuatao. Hebu msikie kidogo Q Chillah hapa akimshauri Alikiba. Yeye anasema
Kwa hatam pale ambapo naweza kufika. Ushauri wangu tu mimi kwa Ali, ukiwa kwenye daraja fulani unaweza ukajiona umemaliza kila kitu, na kwa kuwa watu wanakupenda na wanakupa support, and sometimes you play humble. Wanasema kuna wasanii wana discipline, lakini kauli moja tu inaweza kukuangusha, na kauli moja inaweza kukunyanyua kwenye ulimwengu huu wa hasada, chuki na upendo. Kwa hiyo mimi namheshimu sana mwanamke, naogopa sana kuingia ndani kwa mwanamke. Ndakupa mfano. Kwa mfano, una mke wako, mmetengana, mmeachana au mmependana, imefika hatua, usiende beyond kutaka kuchallenge, kushindana naye. Mwanamke huwezi kushindana naye, atamchukua baba yako, atatembea naye, atakuumiza. Atachukua rafiki yako, atatembea naye, atamchukua mtu wa chini dhalili kabisa, sio wa daraja lako, na wewe ukijihisi uko pale, atakuumiza. Na mwanaume au mwanadamu ameumbwa na vitu hivi, maumivu na wivu, maumivu na wivu, wote tunavyo. Na wivu ukizidi unajenga hasada, hasada ikizidi inajenga chuki, chuki ikizidi inajenga ubaya, ubaya ukizidi unakuwa mchawi. Sasa narudi kwenye kumshauri mdogo wangu Ali. I am an example. I never had pride, but my face, the way I am, people saw pride, but I never had pride. Najua utashi na uelewa ni kitu cha kuzaliwa nacho. Chuki ni kitu cha kuzaliwa nacho, sio kitu cha kuadopt. Usimtukane mwanamke, usimdhihaki mwanamke, usimsimange mwanamke, usimseme mwanamke. Anauza tu ubwabwa, anauza ubwabwa kati ya nazi moja huku nazi moja huku, watu wale maana Shilole hawezi kuweka nazi 20 hapo, mtaji huo ana lazima atakuwa anatumia nazi 10, 15, mtaji wake hajafikia kwenye nazi 25, 30 nini, yani ile tuibubu hajafikia.
hiyo ni kauli ya Q Chief, lakini kwa namna moja ama nyingine watu wameunganisha maneno hapo kwamba haitakiwa aanze kwa kumzungumzia kwanza Shilole yeye mwenyewe kwamba hajafikisha nazi hizo, itakiwa ianze kabla hajamsema Alikiba. Sasa kuna mwingine anaitwa Shenai's Baby anasema, alafu sijui kwa nini wale watu walishafeli maisha, aidha kwa ujinga au kwa bahati mbaya, yani wanapenda sana kutoa ushauri. Mwingine anasema kwani bado inaendelea? Hebu waache kudandia jambo hili wapate kukumbukwa. King ni mmoja tu. Mwingine anasema Kiba kajua kuwajua wanafiki wake na wasiomtakia mema, wote wanaomponda ujue ni wanafiki wake. Shishi kaanza yeye naye kasema kivyake, kisha amekaa kimya. Sasa wanafiki kila siku wanaibuka tu, na tutawajua wengi kabisa. Huyu ni mwana anaitwa Mwarami Mzala. Wakati mwingine Debora Mashaka anasema kumbe huyu yupo. Kiba anatufufulia watu jamani, Mungu amuweke wallahi tena. Mwingine huyu anaitwa Debora. Mwingine anasema upepo wa Kiba na Shishi umempoteza Makonde, sijui kama ataachia albamu yake na alivyomuoga. Huyu anaitwa Hidaya Johnson. Wakati Kute Smart anasema huyu angeongea pumba anachanganya na mashudu. Huyu anaongea pumba anachanganya Na Mashudu. Mwingine anasema akafie mbele, huyu naye anatuchoshe. Mwingine sasa anamtetea Shilole au kamua, mimi nashindwa kumuelewa hapo. Hizo ni baadhi ya comments za watu mbalimbali ambao wamepita katika kurasa tofauti tofauti na wakimweleza Q Chillah. Lakini pia ujumbe mzuri wa Dully Sykes umepokelewa vema, huku watu wengi wakimpongeza kwamba huo ndo brother na huo ndo ukongwe, kaa nao tu chini, huenda watakuelewa. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana nao, comment yako ni muhimu sana hapo chini. Hebu tuambie wewe unazungumziaje sakata hili, nami nitapita nayo moja kwa moja. Asante kwa kuwa pamoja nasi, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili upate video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.